Afya Comedy.
Naam, ni siku nyingine tena. Karibu. Huu ni mwendelezo tu. Kila siku sisi tuna mambo mapya. Inaitwa Afya Comedy na hii ni TVE Tanzania. Ni ya kwetu sisi Waswahili bwana, tunajivunia nayo, au sio? Hiki ni kipindi cha afya ambacho kinakupa elimu ya afya kwa njia ya burudani na ucheshi. Mimi hapa ni Kitenge, niko hapa lakini siko peke yangu. Siku zote nakuwa na mwenzangu ambaye hivi ni mwenzangu, mwenzi wangu. Ni mwenzangu. Nakuwa na mwenzangu ambaye ananisaidia kuwavunja mbavu nyie, lakini pia mwisho wa siku tunawapa elimu ya afya. Tuwe pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Asante na karibu. Naam, karibu tena bwana. Sasa
Kaka, nipo kwenye semina, nipo kwenye semina.
kaka, sasa nilikwambia tukishaingia hewani unazima simu.
Mwezi wa 12 matatizo kibao.
Da.
Ukoo wangu wenyewe Wachaga, watakurudi kwao wote nitaweza.
Kwa hiyo ndio maana unaambiwa uko kwenye semina, ukipigiwa simu na unakataa.
Shida hizi.
Bwana. Lakini uko poa lakini.
Kama kawa.
Jitambulishe pale wananchi wanakuangalia.
Aya, naitwa Kago, ni mchekeshaji tu. Njaa zilitusukuma kuja huku. Kwa hiyo mnisikilize, msiponisikiliza mtasema. Yaani mpaka mseme.
Yaani hapo bado. Sawa bwana Kago, Waswahili wenzetu wanatuangalia pale, wako nyumbani na lengo ni kuwaelimisha lakini pia wacheke. Sasa leo bwana, hivi unajua sasa hivi tupo katika kipindi ambacho mvua zinanyesha sana.
Chalawama hii.
Hiki ndio kipindi cha lawama. Kwa nini unasema lawama?
Wewe baridi lote alafu umetuma nauli mtu aje. Ushamaliza kila kitu.
Na hizi mvua.
Unahesabu kenchi tu.
Sasa unajua, sasa ukiachana na lawama pia kuna mambo mengine ambayo yanajitokeza katika kipindi hiki cha mvua. Umeshanielewa eh? Sasa wananchi wanatuangalia, hebu tuwape elimu. Ni matatizo gani? Unajua mvua zinavyonyesha sana mwisho wa siku zinaleta mafuriko.
Ni kweli sasa mafuriko, kufurika kwa watu vipi?
Sio kufurika kwa watu, yani
Maana guest watu wanafurika. Ni kweli.
sasa Kago. Sasa yani mvua zinavyonyesha zinasababisha mafuriko.
Mafuriko guest.
Sasa mafuriko na gesti vinahusiana nini?
Wewe umesema kipindi hiki cha baridi.
Kago, mvua zinavyonyesha zinasababisha mafuriko ya maji. Labda wewe inawezekana wewe mafuriko huyajui. Sasa ngoja nikupe maana yake. Umeshanielewa? Tunapozungumzia neno mafuriko, maana yetu inakuwa ni moja. Mafuriko ni hali ya mto mkubwa au mdogo, maziwa na fukwe kupokea maji juu ya uwezo wake na kusababisha maafa. Sababu kubwa ya kusababisha maafa ya mafuriko ni mvua kubwa ya muda mrefu.
Unaona, unazunguka. Nikwambia guest sasa unategemea mafuriko yenyewe.
Sasa gesi inatokea wapi?
Kuna short time unalala.
Sasa fanya hivi, sawa, tumeelewana. Habari ya gesi achana nayo.
Sawa sawa.
Sawa? Yaani gesi haipo.
Mimi najua mambo ya mafuriko yani yanaenda gani.
Sawa. Tunazungumzia mafuriko haya ya nani, ya mvua.
Haya ni jangwani haya ni haya hanangi huko.
Yaani tunapozungumzia mafuriko watu wa Yanga wanajua kinachotokea Jangwani pale.
Sasa usiende huko direct sasa nitaondoka.
We Yanga.
Bado hujasema.
Na nitasema.
Yaani hapa bado. Tuongelee mafuriko.
Sawa. Kwa hiyo mafuriko ni ile hali ya mto mdogo au mto mkubwa kupokea maji yanajaa kupita kiasi chake. Sawa? Na mwisho wa siku yanasababisha maafa. Umeshanielewa?
Sawa.
Sawa. Sasa yapo matatizo mbalimbali, sawa, ambayo yanasababishwa na haya mafuriko ambayo tunayazungumzia. Na ndio maana tumeyaleta hapa ili wananchi wajifunze kupitia hiki kipindi cha Afya Comedy. Umenielewa? Matatizo mbalimbali yanayoweza kusababishwa na mafuriko, sawa, mojawapo ni magonjwa.
Kwenye magonjwa hapo ujue ni unakaa mtaani hivi ujue kitu kiachia Uswahilini kule. Yakiachia maji. So maji tu. Ni maji haina maji. Nayo yanapita. Kwa hiyo unaona kitu kinapita unajua kabisa hiki cha mzee Rashidi. Unajua kabisa ukoo ule ni wanakula tu bwabwa. Unaona kabisa kwa cha mzee Rashidi kinapita. Kwa hiyo hiyo kidogo pindu pindu kidogo.
Si umeona sasa?
Ila sichezi mbali bwana. Wewe usitaki kunirudisha kwenye mambo ya nani, kwa baridi linachosha.
Sio kweli.
Kwani baridi sio ugonjwa?
Sasa huko tutafika. Sisi tumeanza katika magonjwa mengine ya mlipuko.
Yeah.
Umeshanielewa? Na kuna wananchi ambao hawafahamu kwamba haya mafuriko ni moja ya sababu ambayo inasababisha mlipuko wa magonjwa, ikiwemo magonjwa ya mlipuko na kuhara. Hapo ndo tunazungumzia kipindupindu.
Umeshanielewa?
Ya.
Lakini pia mafuriko haya haya, sawa, yanavyokuwa yanakwenda maji yanatuama, yanasababisha kuongezeka kwa mazalia ya mbu, mazalio ya vijidudu kama mbu, na mwisho wa siku wale mbu wanakuwa wanasababisha ugonjwa wa dengue ama ugonjwa wa malaria.
Ah. Kumbe hizi za bagia bagia hizi tamu nao kumbe zina za magonjwa.
Zabagia nini?
Dengu.
Sio dengu hizi jamani, wananchi tuelewane. Kago, tunapozungumzia ugonjwa wa dengue, dengue ni ugonjwa, sio dengu hizi za kawaida.
Ah, sawa. Sasa hapa utakugombanisha na mama vitafunio sasa mtaani.
Sio hivyo kwa mama vitafunio.
Ya. Kumbe dengu ugonjwa.
Ugonjwa wa dengu ambao unaambukizwa na mbu. Umeshanielewa?
Nikajua unga make kalimati tamu bwana.
Hapana, sio kalimati.
Kacholi bagia.
Hapana.
Ya.
Kwa tuzungumzie kacholi bamia. Hiyo kacholi bamia hiyo ni kipindi cha mapishi ambacho sio hiki.
Ya.
Sisi tunazungumzia magonjwa, sawa?
Make umetaja dengu sasa vitafunwa umevishika.
Sio dengu ya magonjwa.
Make nyewe wago madokta nyinyi mnaingiza indipu tule nini sasa?
Sio dengu ya vitafunwa. Okay. Na mpenzi mtazamaji, bila shaka unaendelea kuburudika na kuelimika pia. Bwana Kago alikuwa afahamu, anajua dengu ni zile za kula, na kati dengu ni ugonjwa ambao unaambukizwa, ambao unaenezwa na mbu. Umeshanielewa eh? Katika nyakati ya mchana, ambapo ugonjwa wa malaria wenyewe ni usiku wa manane mpaka usiku wa manane malaria hiyo.
Hivi naye mbwa alikosaga kazi, ali timing kama anaingia kazini.
Shift ya usiku.
Yeah.
Mwingine mchana dengu, mwingine usiku.
Takuwa mlinzi yule. Yeye anadhamiria kabisa tunaenda tunaingia kazini.
Kama kawaida. Sawa. Sasa Kago, kuna mambo ya kuzingatia. Sasa tueleweshe wananchi. Tunapokuwa katika hali ya mvua nyingi na mafuriko, ni mambo gani hasa ya kuzingatia katika kipindi hicho? Sawa. Sasa yafuatayo ni mambo ya kuzingatia tukiwa katika hali ya mvua nyingi au mafuriko.
Ila gesi tuitoe.
Gesti tuitoe. Sasa tuongelee gesti. Tukizungumzia mvua, hatuzungumzii gesti.
Mama mambo ya kimwili.
Tunapokuwa katika ile hali ya mvua nyingi, maji kutuama au mafuriko, tuzingatie mambo gani?
Ah, sawa.
Sawa. Mambo ni kama yafuatayo. Unaambiwa safisha mitaro ya maji ya mvua ili kuzuia yasituame. Sawa. Na badala yake kuruhusu maji kupita kuenda sehemu husika. Kuna yale mamisingi, mamifereji, matakataka yamejaa kule, maji yakija yanatuama.
Ah.
Tumeambiwa tusafishe yale ili kusudi maji yanapopita yapite yaelekee sehemu husika.
Hivi tunahama tunahamisha vitu mpaka maji jamani.
Maji yanatakiwa naye yapite yaende, yasikae yanatuama hivi.
Mi najua mtu anahama anatoa vyombo mpaka maji na anatuhama kweli jamani, tutakuwa wageni wa nani sasa?
Sasa Kago, sio kuhama huko, maji hayahami. Kutuama ni hali ya maji kujikusanya sehemu moja.
Kwa hiyo akijikusanya hata kwa beseni ametuhama.
Kago, nimesema legeza nini? Legeza kichwa. Sawa, legeza nini?
Fuvu.
Legeza fuvu. Sawa?
Ah, sawa.
Usikaze fuvu.
Ah,
Ili kuelewa mwananchi, ili kuweza kuelewa nalegeza nini?
fuvu.
Fuvu. Sawa. Kutuama ni hali ya maji kukaa sehemu moja. Umeshanielewa? Sasa kwa hiyo yakikaa kwenye vidimbwi vidimbwi, mule ndo mbu wanakwenda wanazaliana, alafu wanafanyaje? Wanakwenda wanakuwa wanaeneza ugonjwa wa malaria. Umeelewa? Kabla hujajibu, legeza nini?
Fuvu.
Legeza fuvu.
Hasa kwenye swimming nao basi.
Sawa. Legeza.
Fuvu.
Kwa hiyo ndio hilo ndio jambo la kwanza. Sasa jambo la pili la kuzingatia ni kama lifuatalo. Unaambiwa safisha maeneo yote yanayokuzunguka ikiwa ni pamoja na kuondoa taka. Yaani maeneo yanayokuzunguka kama maeneo yanayotuzunguka. Usimuona sisi tulivyokuja hapa tulisafisha. Unatakiwa kusafisha, ondoa zile takataka ili kuweza kuepukana na nini? Na mlipuko wa magonjwa katika kipindi hichi mvua zinaponyesha au kipindi cha mafuriko.
Taka.
Legeza nini?
Fuvu, fuvu.
Haya, toa pointi yako ukiwa umelegeza fuvu.
Jamani tusafishe taka. Hivi takataka na hivi hela zikijikusanya sehemu moja nazo zinataka.
Hela kwa hela hapana, zihusiki.
Jamani kwa hela msiingilie, hela sio takataka. Hata ukizikuta hapo hizo ni hela.
Hizo ni hela.
Lakini sijui matakataka, sijui nini ya mtoto, sijui nini, makorokoro, juu maganda ya matunda, toa.
Toa.
Na mabondeni wahame.
Wa mabondeni wahame pia, kwa sababu hiyo ni hatari sana.
Maana unaweza kukutana hujui mafuriko haya, unaweza ukaenda nyumbani kwako Mbagala, unabishana na kitanda chako kinaenda kazi.
Kabisa wewe unaenda chenye kinarudi.
Kinarudi.
Na pia kuna jambo lingine la kuzingatia linasema safisha gata kuondoa uchafu. Gata unalijua wewe?
Gata. Kiswahili hiki jamani. Kama Tanzania nini niko?
Kiswahili ni kipana sana.
Gata.
Mwananchi unashauriwa kusafisha gata ili kuondoa uchafu. Gata ni nini?
Hapa bado sijasema.
Sawa. Gata ni lile kiingio la maji kwenye nyumba. Yale maji ambayo yanakusanywa hapo yanakwenda yanamiminika sehemu moja, tunapata maji ya kunywa.
Ya.
Kwa wale ambao wanatumia maji ya mvua kama maji ya kunywa. Kwa hiyo kwenye nyumba fundi anapojenga na kuwekea lile gata, kuvuna maji la kuvunia maji.
Uvunaji.
Hapo kwenye uvunaji ni sawa.
Gata hapo. Hey. Umetuacha.
Kwa hiyo unatakiwa ulisafishe lile liwe safi, kwa sababu pale maji ndio yanapopita yanajikusanya, alafu unayachota kiurahisi. Yule kama ni chafu utapata magonjwa ya mlipuko. Umenielewa bwana Kago?
Hapo nimeelewa. Jamani magata hayo. Safishe magata. Kutoka gata lina ukungu. Kingdom Fanji yupo. La kijani.
Yeah. Sawa. Na kuna jambo lingine la kuzingatia pia, katika kipindi hichi mvua zinanyesha, unashauriwa pia kuvuna maji ya mvua. Unajua kuvuna?
Kuvuna maji sasa.
Sasa kama ilivyo kuvuna mahindi, kuvuna mazao, na wewe mvua ikinyesha, chukua yale maji yavune. Unavyovuna maana yake kuyavuna ni kwa usafi, sawa, unayakinga. Kuvuna ni kuyakinga kwenye vyombo.
Sasa tegemea sasa kuna mvua, unajua kuna mvua za wazee sasa hivi.
Zipi hizo mvua za wazee?
Inanyesha huku, inanyesha kwako tu.
Nyumbani kwako hapo hapo.
Kwako tu hiyo.
Sasa itabidi uende ukamwombe msamaha huyo mzee sasa.
Hiyo utaivunaje hiyo mvua?
Ikinyesha hapo kwako wewe unashauriwa hivyo hivyo, vuna yale maji yale, yahifadhi kwenye ndoo, weka ndani. Kwa hiyo unaelewa bwana? Hayo ndio mambo ya kuzingatia.
Ndio.
Kwa hiyo unashauriwa vuna maji ya mvua. Tunapozungumzia kuvuna maji ya mvua, maana yake unayakusanya yale maji. Na unapoyakusanya utakuwa unaepusha kutiririka, kwenda kutuama au kwenda hata kusababisha madhara sehemu zingine.
Okay. Kwenye gata.
Kwenye gata likiwa safi umelisafisha.
Sawa.
Sawa? Sawa. Na mtazamaji, unaendelea kuiangalia Afya Comedy bwana. Bila shaka unajifunza. Na leo tunatoa somo ni mambo gani ya kuzingatia hasa hasa katika kipindi hichi cha mvua na mafuriko. Nimemweleza hapa bwana Kago nini maana ya mafuriko. Mshanielewa, amefahamu maana yake. Na tumezungumza mambo machache ya kuzingatia, lakini kuna jambo moja muhimu bwana Kago. Sawa? Jambo ambalo ni muhimu sana la kuzingatia katika kipindi hiki cha mafuriko ni kwa wale watu wanaoishi mabondeni au maeneo ya fukwe au kando kando ya mito na maeneo ya chini ya mabwawa, sawa, ya kuhifadhia maji, sawa, wanatahadharishwa kuhama au kuomba hifadhi kwa muda ili kuepukana na mafuriko. Wale watu ambao wanakaa katika yale maeneo hatarishi, maeneo ya fukwe, maeneo ya mabwawa ya kuhifadhia maji au kando kando ya mito, maziwa, bahari, wanatahadharishwa kuhama kwenda katika maeneo mengine. Omba hifadhi basi, nenda sehemu nyingine. Hilo ni jambo muhimu la kuzingatia.
Sema wanakuwa wanarudi.
Si baadaye mvua ikiisha.
Kiangazi. Kiangazi pale kama yaani unaweza kuuziwa kiwanja.
Kabisa.
Anakuja dalali anapima miguu pale. Anasema sehemu ndo hii.
Sasa mvua, acha mvua hii.
Ngoja ifunguliwe koki.
Ndio maana wanasema kwamba ukitaka kununua kiwanja, nunua katika kipindi ambacho
Masika.
mvua zinanyesha, kusudi unajua kabisa hapa maji hayatuami, hapa maji hayatuami. Kwa hata wale ndugu zangu wale wa Jangwani, wakina nani wale? Ile timu ile.
Wale daraja sio Jangwani, ile ni sehemu sio timu.
Ile ni sisi nazungumzia wale wenye mpira wao.
Hebu elekeza, tunaelekeza mafumani.
Ni swala tu tunaongea, sio ukali. Sawa, basi tuachane na wale timu yao ambayo yuko pale, sawa?
Haipo pale, kuna kituo cha mwendo kasi pale.
Na kwa pembeni kwani wanakaa wapi?
So ewe nyie tunani mambo ya gata.
Tunaendelea. Maji ya kuzingatia, mambo ya kuzingatia inatakiwa kufanyaje?
Bado hujasema.
Na nitasema.
Yaani hapo bado.
Kwa hiyo tunashauriwa tuhame au tuombe hifadhi sehemu nyingine. Ni jambo la kawaida.
Ndio.
Kwa mfano hata wale ndugu zetu wa pale wale wanania hapa, ile timu ile inokaa hapa ile kama fire kwa chini, ile timu ile ya wale wanakaa hapa wale.
Nani? Nani?
Yeah.
Wao wana nia sio siri.
Mbo tuache.
Ashakumu sio matusi Yanga. Yaani kwa mfano kama Yanga wanaweza wakaombe hifadhi kwa Simba kwa siku chache.
Pale umeshiba wewe. Umeshiba.
Si ushauri.
Pale hatupo siku nani kwenye nani mambo ya nani. Hatupo kwenye mkondo, tuko juu juu kabisa hapa tumekaa kwa muda tuko Vic Town huko sasa hivi.
Sasa mbona maji yanajaa pale?
Tuanejana jao ule ule. Nyie mna makazi?
Mimi nasema kwani hatuna makazi sisi?
Mna makazi? Mnapelekwa kwenye viwanda huko vya mheshimiwa wenu.
Unajua
Mkafungue nani vizibo vya nani. Mkakande ngano huko.
nitazima TV.
Kwani wewe ulipotuambia ulituambia sisi hatuna makazi? Sisi hatuna makazi.
Nitazima TV. Lakini nyinyi si mpo kwenye mafuriko?
Sisi tuko kwenye mafuriko.
Maji si yanajaa pale? Sawa, hem tuachane kwanza na kipindi mara moja tuzungumze kama ndugu. Mpo wewe pale uoni maji yanavyojaa?
Sisi tuko kwa juu hapa, sisi tuko kwa Vic Town siku hizi, sisi tuko kwa juu kabisa kule tuko kwa chini, kwa chini siko.
Si nilipita nyinyi nikaona na mabasi yenu yamepaki pale.
Nyie tuongelee vitu vya mafuriko, achana nayo.
Nitazima TV. Kwa hiyo nataka kukuambia sisi timu yetu inaile iko gereji.
Pelekeni kwenye viwanda, si mnataka kupeleka kwenye viwanda sasa hivi. Timu ipo kwenye nani makelele kibao Kariakoo huko.
Sisi. Kwa ina maana sisi tunaenda tunapelekwa kwenye viwanda.
Makelele wamepita huko, bado tunauza juu nini, tunauza nini? Timu inajadili na mafanikio sasa hivi.
Nazima TV.
Sikilizeni, sisi hatupo kwenye mafuriko. Timu imejipata, tupo kwa juu kabisa pale. Sasa hivi tuko kwa Vic Town. Mtoto wadogo waliokomaa kichwa, toka.
Hem, twende mapumziko kwanza nipoze moyo wangu. Twende mapumziko kwanza, ameshanivuruga. Sasa katika nini cha kufanya ili kuweza kuepukana na madhara yatokanayo na mafuriko? Madhara tuliyaona ni yale magonjwa na vitu kama hivyo. Pia wataalamu wa afya wanatushauri, wanasema usitumie maji ya mafuriko kuoshea vyombo, kupiga mswaki au kuandalia chakula, kwani yanaweza kuwa na vimelea vya magonjwa.
Ya. Sasa mbona unasema tuyavune sasa?
Sasa kuvuna maji ni tofauti. Sisi tunasema vuna maji ya mvua. Hapa kipengele hichi kinasema usitumie maji ya mafuriko. Ukivuna maji ya mvua utayaweka katika sehemu safi na salama, na vile vyombo utavifunika. Umeshanielewa? Lakini maji ya mafuriko ni yale maji ambayo yanatembea kwenye mto, yanamiminika, yamejaa, yametuama. Ndio wataalamu wanatushauri, wanasema usiyatumie yale kupigia mswaki, kuoshea vyombo, umeona, kunawia uso na vitu kama hivyo, kwa sababu yanakuwa yana vimelea. Unatakiwa yale maji unavyoyakinga, kwa mfano maji yale ya mvua yanavyokuwa katika sehemu safi, unavyoyatumia dawa, sawa, unaua vijidudu. Sasa haya maji ya mafuriko yanakuwa unaua vijidudu, unaua vimelea.
Unafanyaje? Nyie ndio kwa nawatafuta mtu wa maliasili, mnaua viumbe.
Sasa tumefanyaje?
Ngoja.
Sasa sio yaani sio viumbe, usiwapigie simu kwanza.
Ngoja, ngoja. Mtu wa maliasili.
Kago usipige simu.
Mnauaje viumbe na nani maliasili?
Sio Kago, sasa nisikilize mimi. Nisikilize kwanza, kata simu, kata simu.
Ah, kosa la pili.
Ngoja kwanza, kata simu.
Kosa la pili unamsimamisha kiongozi, mtu wa maliasili.
Namsimamisha nani? Sisi tunazungumzia ua vijidudu, sio wanyama kama hivyo ulivyofikiria wewe. Umenielewa? Ua vijidudu ambavyo ni vile vimelea vinavyosababisha magonjwa kama magonjwa ya kuhara.
Ah. Basi basi basi, amekili maliasili amesema. Niko straight, mtu maliasili wananitegemea.
Sawa, na tumeelewana ni kuua vimelea, sawa? Sawa. Tunaendelea na mambo ya kufanya. Tumia choo bora kujisaidia na tupa kinyesi cha mtoto chooni. Yaani katika hiki kipindi unatakiwa utumie choo bora kujisaidia, na mtoto akijisaidia pale zoa kile kinyesi, nenda kakitupe wapi? Kakitupe chooni.
Sio kwa watoto hao Uswahilini. Wakishashiba wakawa na danki danki, unapiga triangle. Yaani ukienda na chepe unapiga hapa, mwenzako yuko kule. Unazo hapa, mwenzako kaenda kukaa kule.
Sasa ndio tunatakiwa tuwashauri sasa wazazi, na sisi ndio tunatoa hii elimu kwa wananchi.
Kama kwa mapoti yenyewe haya, mama katenga miguu hivi.
Sasa si ndio tunawashauri wananchi? Sawa. Wananchi jamani, mimi sio akishua, mimi mwenyewe natokea, mimi si Mswahili, mimi mtoto wa Kiswahili, natokea Uswahili nini?
Au wewe wakishua. Sasa Uswahilini watoto na chepe.
Sasa si ndio, si ndio tumekulia maisha hayo, sasa si ndio tunawaambia sasa wananchi wenzetu. Kwa mfano sisi nyumbani kwetu kwa kina Majizo nyuma wote tumekulia Uswahilini.
Nyumbani kuna
Umeshanielewa eh? Ehe, kwa hiyo mwisho wa siku tunaambiana.
Sasa watoto wa Uswahilini nao wanakera jamani. Wewe ni nyumbani kama shimo ya mdako.
Sasa ndio tunatakiwa
Unachota hapa chao ukaweka kaa tena, unageuka yuko huku. Jamani watoto wa Uswahilini na nyinyi mmezidi sasa.
tupunguze jamani.
Mama mtafutie mwanao poti. Hii miguu hiyo itakufa ganzi.
Sasa Kwa hiyo tunashauriwa na wataalamu hapa, kwa hiyo tunashauriwa na wataalamu wa afya tutumie vyoo bora kujisaidia, sawa? Na tuhakikishe mtoto akijisaidia tunachukua kile kinyesi tunatupa chooni, sawa?
Sawa sawa.
Lakini pia jambo lingine muhimu sana la kuzingatia, tunaambiwa epuka kutiririsha maji ya chooni. Kuna watu ambao mvua ikinyesha tu wao kazi yao kufungulia vyoo, wanatiririsha maji.
Fursa.
Wanatumia fursa, wanacheza na upepo.
Mashirika, wajita mashirika mtaani. Shirika isoko la kiserikali. Hatari hao. Au kuna mabomba unaingia mtaani na kuna bomba liko na heng heng tu. Unauliza bomba la nini? Tulia.
Ngoja mvua inyeshe.
Ndio utaona kazi yake.
Mambo yanafunguka.
Hapo bomba likifumuka hivi ndio sasa bomba la nini? Masika kija si linafunikwa.
Linafunikwa, mambo yanapita mle.
Kwa hiyo likifunikwa inakuja kuibuka mbele huko.
Jamani, hiyo tabia muiache. Wananchi, kuna wananchi wachache, sio wote. Wananchi wachache ambao mnafanya hiyo tabia kutiririsha maji ya chooni na yapite na yale ya mafuriko. Acheni hiyo tabia. Haya, tunakumbushwa na wataalamu wetu wa afya kwamba hakikisha matanki ya kuhifadhia maji yamefungwa ipasavyo na yamefunikwa ili kuweza kuzuia uchafuzi wa maji. Yaani yale matanki yale unayafunga na unayafunika vizuri ili kuweza kuzuia uchafuzi. Kuna watu matanki yao wameacha wazi bwana.
Matanki yani.
Matanki ya maji, kuna matanki mtu anaenda makalo yale ya maji ya kuhifadhia maji anakuwa anachota. Yale takiwa tuyafunike na tuyafunge na tuyafunike.
Sawa sawa sawa.
Kwa sababu mafuriko yale maji yanavyotembea hivi yanavyokuja yanakuja na uchafuzi, kwa hiyo maji yanachanganyikana mule. Kwa hiyo tunatakiwa tufunike matanki yetu.
Ya, kuna matanki mengine sugu, ujue kiingia wanaenda chini kule. Wanatulia kule vidudu.
Matanki gani ya chini hayo?
Kuna matanki kama nani, kama mtungi. Yaani kiingia vijidudu vinakaa chini, maji yanatulia. So.
Sasa basi wayafunike, wahakikishe hapo katika hali ya usafi.
Basi sawa.
Unalifunika, unajua kabisa hii tanki langu mimi nalitumia, basi funika vizuri ili kusudi maji yasichanganyikane, yasichafuke.
Na kuna matanki yamefubaa jamani, badilisheni matanki.
Na pia mwe mnayafanyia usafi matanki yenu.
Tanki toka mtoto wa kwanza kazaliwa bado lipo.
Si ndio hapo?
Una kitukuu tanki lipo, unataka sifa. Utasikia hili tanki limekuzidi umri.
Changamoto. Sawa. Twende bwana katika kumalizia malizia, twende tukaangalie na mambo mengine. Tuna mambo hapa tumebakiza machache. Unaambiwa haribu mazalia ya mbu.
Wewe nishakuvumilia, wewe kupigiwa simu maliasili.
Wewe
Ushaanza kuua viumbe.
usipige simu.
Hii direct makao makuu.
Kago, hapana, nisikilize mimi nakupa tu ujumbe. Sikiliza, ngoja kwanza.
Sikiliza.
Mimi sisemi kuua wanyama, kuua mbu. Kago.
Afisa maliasili.
Kago kata simu kwanza.
Naona ameingia kwenye kiini cha utendaji wa kazi. Ameenda kwenye mizizi.
Sasa mimi nimefanyaje?
Umesema tuwaue wangapi?
Sio tuwaue, nimesema tuwaue akina nani? Nimesema hivi, hakikisha unaharibu na kuua mbu. Ua mazalia ya mbu, haribu mazalia ya mbu.
Mazalia.
Mazalia ya mbu.
Ameenda naua paka mayai sasa.
Mbu sio wanyama. Sasa unaongeaje na maliasili hivyo?
Ngoja nimpeleleze.
Lete nimueleweshe.
Wewe huwezi kuongea na mheshimiwa hivi.
Namuelewesha. Naomba nimueleweshe. Naomba simu nimueleweshe.
Faili lako lipo linaandikwa.
Ndugu wananchi, nimesema hivi, hakikisha unaharibu mazalia ya mbu. Sio uue wanyama. Mbu sio wanyama, mbu ni wadudu, vimelea tu wadudu wale.
Mbu.
Mbu, mimi sijasema mbu wala sijasema kina nani.
Yaani waue.
Uwa, yani mbu unavyoharibu mazalia ya mbu, automatically unateketeza mayai yao nini na vitu kama hivyo, mbu wasizaliane ili kuambukiza malaria. Sijasema wanyama wala nini. Sasa unawapigiaje maliasili sasa? Wewe kata wewe cancel.
Basi ngoja nikansel.
Na mpenzi mtazamaji, hii ni Afya Comedy. Mimi ninachokifanya tunatoa elimu tu katika kipindi.
Amekili. Amekili. Nilisikia vibaya.
Tumalize kipindi.
Sawa.
Toa salamu zako za mwisho kwa wananchi. Mimi kwa sababu hatuna la ziada, kwa sababu naona ni kama mimi unielewi.
Jamani,
Wananchi, mbona wananchi wanaelewa alafu wewe uelewi?
kipindi hiki cha mabondeni, huko watu wa mabondeni bado hamjasema. Tokeni huko. Mtasema. Na sasa hivi tushaongea watu wa utabiri wa hewa wanafungua koki mara mbili. Siwabishi nyinyi. Tokeni mabondeni. Serikali inahangaika kila siku kuwahamisha. Msirudi sasa, kiangazi mnarudigi.
Unazungumza na wananchi au na ile timu pale?
Naomba niondoke.
Lakini nikizungumzia timu yako wewe hutaki kabisa. Lakini wananchi unataka tuwachambe wananchi, lakini wewe kuwashauri timu.
Wewe timu yako mbona tusi hatuongelee?
Mimi timu yangu ina mabaya gani? Sisi tuko eneo vizuri ambalo limetulia kabisa. Sisi eneo letu mbona sisi limetulia halina mafuriko.
Hilo lina kelele kaa nini ile eneo lina stress, joto.
Naam, hii ni Afya Comedy na unaiangalia moja kwa moja kupitia TVE Tanzania, ya kwetu Waswahili bwana. Bila shaka umeburudika, umeelimika na umejifunza mambo mengi sana. Leo tulikuwa tunazungumzia bwana mada muhimu sana katika kipindi hiki cha mvua mvua, mafuriko. Ni madhara gani tunaweza tukayapata ambayo yanatokana na mafuriko? Tumeangalia hapo magonjwa, milipuko ya magonjwa, na pia ni mambo gani ya kuzingatia na ya kufanya ili kuweza kuepukana na madhara hayo yakiwemo magonjwa katika msimu huu wa mafuriko jamani. Na asante TVE Tanzania, asante Mr. Kago tulikuwa naye, asante Profesa Majizo, asante Wizara ya Afya, Ummy Mwalimu, asante Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bwana, kwa kuhakikisha juhudi zinaendelea kila siku kutoa elimu na hamasa kwa wananchi kuweza kuelewa na kujua madhara ndo kama hivi. Endelea kutoa maoni kupitia namba yetu hapa chini. Maoni yako, simu zako huwa ninazipata. Endelea kupiga simu. Asante sana, tuko pamoja. Naitwa Kitenge, tukutane wiki ijayo. Kagoe, tuwaage bwana. Tuambie bado hawajasema.
Na mtasema.
Yaani hapa nseme, yaani hapo bado.
Yaani mpaka mseme, yani bado.
Bye bye.